Kiongozi wa dini, naomba hii hali inayoendelea, hatufurahishwi kabisa na hali inayoendelea kwenye taifa hili.
As the leader of the region. But for Tanzania, we are not happy of this situation that is going in Tanzania.
Haijalishi nani ana haki, nani hana haki. We are not part of war.
Biblia inasema wakamwaga damu isiyo na hatia,
Naam. Wakamwaga damu isiyo na hatia,
damu ya wana wa binti zao
damu ya wana wa binti zao waliowatoa dhabihu za sanamu wa Kanaani.
waliowatoa dhabihu kwa sanamu za sanamu za Kanaani. Ndivyo walivyotiwa
Ndivyo walivyotia nini?
uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao.
Uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake,
Hasira ya Bwana, hasira ya Bwana ikafanyaje?
ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake,
Ikawaka juu ya watu wake, akauchukia nini? Urithi wake, akawatia mikononi mwa mataifa.
akawatia mikononi mwa mataifa, nao waliowachukia wakawatawala,
Ndio, nao waliwachukia wakawatawala, adui zao wakawaonea, wakatiishwa chini ya mkono wake.
wakawatawala, adui zao wakawaonea, wakatiishwa chini ya mkono wao. Amen.
Umeona? Unaona kwamba hasira au madhara ya kumwaga damu, cha kwanza mnatawaliwa.
You can see that the anger or the impact of pouring the blood, the first, you become Lord.
Pili, Mungu anaachilia mapigo,
Second, God release the attacks.
mnatawaliwa.
You become Lord.
Mimi hii ni rai kwa viongozi mbalimbali wa kisiasa.
This is for all leaders of politics.
Leo hii hakuna mtu anakemea mambo ya uovu ya kumwaga damu.
Today, no one rebuke the evil things of pouring the blood.
Hakuna mtu anakemea maovu.
No one is stopping the evils.
Watu wamenyamaza.
People are silent.
Leo hii tunaogopa, mtu anaweza ukapita jirani anapigwa, usimsaidie ukasema, ah, bwana mimi acha nisiingie kwenye hii kesi.
People fear. A person can be beaten. You cannot help
Damu ikamwagika pale.
that I cannot eat, and the blood be poured.
Lakini damu ikishamwagika haihusiani na mfanya tendo la kumwaga damu.
When the blood is poured, it's not concerning about the person done it.
Damu ikishamwagika inatia nchi nzima unajisi.
When the blood is poured, it's poured to the nation, to the curse.
Sisi kuna mtu unanielewa?
Some understanding me?
Damu ikishamwagika haihusiani najisi kwa mtu aliyemwaga damu, bali unajisi unatiwa kwenye nchi nzima.
When the blood is poured, it's not concerning about the person who poured, but to the nation.
Kwa ni lazima kila mmoja kupambana na yeyote
It must everyone to fight to anyone
anayelenga au anayeonyesha dalili za kumwaga damu ya mwingine, hasa Mtanzania.
who need show the signs to pour the blood in Tanzania.
Unapokuwa mwenye mamlaka, you can do anything.
When you have authority, you can do anything.
Unapokuwa umeokoka, unapokuwa una nguvu, unaweza uko ofisini, una cheo, unaweza ukawatesa watu tu.
When you have been served, when you have power, whether in the office or position, you can torture others.
Lakini kuna kesho, tomorrow is the mystery.
But there is tomorrow. Kesho ni siri.
Kwa nini tunaruhusu taifa letu?
Why are we allowing our nation?
Angalia Tanzania ilivyo.
Look, Tanzania how it is.
Tanzania ni nchi nzuri, imepata uhuru bila kumwaga damu.
Tanzania is a good country. We have the freedom without pouring the blood.
Imeungana ikawa na muungano mmoja bila kumwaga damu, kwa mapatano, kwa hoja, kwa mazungumzo.
We have the republic without pouring the blood. By conversation.
Kwa nini sasa hivi tunataka kumwaga damu?
Why now we need to pour the blood?
Kwa nini tusilumbane kwa hoja na mazungumzo?
Why we cannot fight with conversation?
Kwa nini usizungumze na mtu kwa habari ya cheo chako?
Why can you talk with the person about your position?
Hii ni hali ya hatari sana ambayo haikubaliki mbele za Mungu na haikubaliki mbele za wanadamu.
This is so dangerous. That is not allowed before the Lord and before the human beings.
Damu ya mtu
The blood of person is so big thing.
ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hakuna maabara yoyote inayotengeneza damu duniani.
Because there's not any laboratory that created the blood.
Wamejaribu kutengeneza damu, wameshindwa.
They have tried to create the blood, but they failed.
Ndio maana damu tunaenda kuchangia, kwa sababu damu ni kitu cha thamani kuliko utajiri wowote, kuliko mamlaka yoyote.
That's why we're going. Blood is so worth before any treasure in this world.
Kuna maabara yoyote inatengeneza damu?
There's any laboratory that created the blood.
Kuna kemikali ukichanganya unapata damu ya mtu?
There's any chemical that recombine you find the blood.
Hamna.
There is no
Anasema nchi ikatiwa unajisi. Mbaya zaidi anasema ndivyo alivyoitia uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati na matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Umeona? Urithi. Leo tuna urithi wa watoto wetu, urithi wa watoto wanaozaliwa Tanzania.
inheritance. Today you have the inheritance of our child. Inheritance for the born children.
Wao ndo warithi wa uongozi, warithi wa mali za Kitanzania.
Inheritance of the treasures of Tanzania.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 na wa 6 anazungumza
The book of Genesis chapter 9, 5 to 6 says,
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6.
kuanzia mstari wa 5 na wa 6.
Mstari wa 5 na wa 6.
Ndio.
Biblia inasema, hakika damu yenu ya uhai wenu
Naam. Hakika damu yenu ya uhai, ndani ya damu ndo kuna uhai.
na ya uhai wenu ni
Kwa hiyo kitabu cha Mambo ya Walawi anasema katika hiyo damu ndimo ulimo uhai. I want to tell you, lazima viongozi wa Afrika waamke.
Nataka nikwambie, must African leaders to raise.
We must protect us.
Lazima tulinde
Rasilimali zetu, watu wetu, uhai wao lazima tuulinde.
our treasures, our people, their lives must be protected.
Sababu tumezulumiwa, tumedanganywa, tumeteswa, tumekandamizwa, tumetumikishwa, tukijiona sisi hatuna uwezo wa kufanya vya kwetu.
Because we have been deceived, we have been deceived, we have been tortured, we have been undermined, we have been severed. As you see that we are not what to do ours.
Nataka niwaambie Afrika ni tajiri sana na watu very clever.
Africa is so people. There are people that are so clever.
Watu wana akili sana Afrika.
People that are so bright in Africa.
Lakini tumedanganywa kwamba akili zetu haziwezi kufanya kazi.
But have been deceived that our mind cannot do.
Mimi nataka niwaamshe kama wana wa Israeli wakiwa utumwani.
Let me realize you. Are the Israelites from Africa?
Afrika ni kama watoto wa Mungu, lazima waamshwe kwamba mna uwezo wa kufanya mambo makubwa bila kutegemea nguvu za wengine.
It's like the people of God must be risen. That you can do great things without depending on other people's power.
Amen.
Hii ni message special kabisa, special kwa tunaotafuta madaraka, wanasiasa.
This message special to the people we need the position of politics.
Leo hii tumetengenezeana chuki.
We create anger
Watu wanazalilishana kwenye majukwaa kwa ajili tu ya position.
just because of positions.
Lakini chochote unachokifanya kwa mwenzako ni mbegu unaipanda.
But anything you do to your friends, it's a seed that is so powerful.
Angalia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari ule wa 11.
Leviticus 17, verse 11.
Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu,
Ndio. Kwa kuwa uhai wa mwili
u katika hiyo damu.
hata ukimpiga mtu ukamuonea, damu ikamwagika, ile damu hata kama ni tone moja ni laana juu ya maisha yako na nchi.
When you beat a person, the blood is poured. Even if it's a drop, it's a curse in your life.
Ni laana.
It's a curse.
Mimi ushauri wangu,
My advice
Watanzania wote, nadhani hata mimi na wewe, hatupendezwi na kinachoendelea kwenye taifa hili.
to Tanzanians all, we're not happy of what is going into our country.
Haijalishi nani ana haki, nani hana haki, nani anaonewa, nani haonewi, lakini hatujazoea hali hii katika taifa letu.
Either has right or has not right. But we never used this situation to our nation.
Hatupendezwi na hali inayoendelea.
We are not happy of this situation.
Hatupendezwi na kinachoendelea kwenye nchi hii.
We are not happy of what is going in our nation.
Kama Watanzania hatujazoea kuona damu.
As a Tanzanian, we're not happy.
Hatujazoea watu wanapigwa, mtu anakufa hapo.
We don't never used to see people accused.
Hatujazoea watu kutiitiwa namna wanavyotiitiwa.
I never used to see people to be treated, to have accidents.
Hatujazoea kuona magari barabarani yamekaa kama macho ya fisi. Unakutana na gari limewasha taa jeusi, unasema kumbe gari.
You find the black car, it's your car.
Watu wamevaa mamitutu ya bunduki.
People wearing the guns. We never used these things.
Hatujazoea hivi vitu kama Kongo.
We never used to these things in Tanzania.
Hatujazoea hivi vitu kabisa wa Tanzania. Kwa kama kiongozi wa dini naomba hii hali inayoendelea Watanzania hatufurahishwi.
As the leader of the region, this situation is going.
Kuna wanaoweza kuongea, kuna wasioweza kuongea.
There are people can talk. There are others cannot talk.
Lakini Watanzania hatufurahishwi kabisa na hali inayoendelea kwenye taifa hili.
But for Tanzania, we are not happy of this situation that is going in Tanzania.
Haijalishi nani ana haki, nani hana haki.
Amen.
Kwa kama watawala, toeni tofauti zenu, kaeni mezani, kila mmoja aseme anachotaka.
Are the leaders, put your differences stand. Everyone to say what he needs.
Amen.
We are not part of war.
Sisi sio sehemu ya vita.
Hatufurahii watoto wetu wadogo waone taifa linagombana.
We are not fight for our little children to see the nation is fighting.
Hatufurahii watoto wetu mashuleni. Sasa hivi kuna mitandao, wanaona huyu sijui kafungwa, huyu sijui kawekwa gerezani, huyu sijui anakufa, huyu sijui katupwa polini, wanaona damu, mwingine kavaa bandage.
We don't fight our students to see the people in prison. This is dying. These have been brought to the forest. Seeing the blood is poured.
Tunatengeneza psychological torture kwa watoto wetu walio wadogo.
We are creating the psychological torture to our children.
Tanzania haijapitia hayo.
Tanzania never passed to those.
Ukuaji wetu hatukuona hizo.
We have never used those things.
Tuliona Tanzania ni nzuri sana kwenye mambo ya suluhisho na imesaidia mataifa mengi kupata uhuru kwa kukaa mezani.
We see Tanzania is good in solutions, and it helps other nations to have freedom by sitting at the table.
Tusisahau
Let us never forget our region.
mahosia ya viongozi waliopita,
The advice of our past leaders.
waasisi wa taifa hili.
The instructors never used the power, never used the power of gun, never used the court, never used the prisons, never used the policemen to be the part of using the authority.
Hawakutumia nguvu ya bunduki, hawakutumia nguvu ya mapanga, hawakutumia mahakama, hawakutumia magereza, hawakutumia vituo vya polisi kama kuwa sehemu ya kuchukua mamlaka zao, bali walitumia sera, hoja na kila mbinu walioitumia ya masuluhisho na kuhakikisha kila mmoja anashinda kwa hoja.
They use the ways to make solutions, to make everyone wins.
Kwa hiyo nikamee kwa vikali kabisa, taifa hili halijazoea vurugu, halijazoea damu, halijazoea misukosuko, halijazoea askari wamevaa mabomu, mabunduki, halijazoea magari ya aina hiyo, hawajazoea kuona vifaru.
Then this nation not to use to war, blood, never used it to wars, never used to police well the bombs and the guns, never used it for that kind of cars.
Kwa hiyo niombe, Tanzania waombaji ni wengi, watu wanakesha milimani Na kama mjui watawala na wenye mamlaka, watu wengi wa Tanzania wengi hawafurahishwi na hivyo vitendo.
Let me pray. The prayers of Tanzania, If you don't know the law, many Tanzania, they are not happy for those situations.
Kwa hiyo wako kwenye maombi. Asilimia kubwa ya viongozi wa dini wanaombea sana taifa lao.
A lot of leaders of religion are praying for your nation.
Na watu wengi sana wako milimani wanaombea nchi yetu.
A lot of people, they are in the mountains praying for this nation.
Lakini Roho wa Bwana amenituma kwamba msikie sauti ya Bwana.
But the Holy Spirit of God sent me to listen to the voice of God.
Mungu afurahishwi na hali inayoendelea.
God is not happy for the situation.
Na kama tukiendelea nayo, hasira na ghadhabu ya Mungu itawaka.
When you continue, the hunger of God will last, or what you find will
Na hayo tunayoyatafuta tutayapata kabisa.
Amen.
get it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Yesu alikufa mara moja.
Jesus died only once
Hata kufa msalabani mara ya pili.
and never be died for the second time.
Anasema ikiwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa mtu mmoja dhambi iliondoka tukarudishwa.
As for one person, as I enter to the earth, and for one person, the sin was gone.
Yesu alikufa mara moja.
Jesus died once.
Hatuwezi kumrudisha Yesu msalabani mara ya pili.
We cannot return Jesus again, second time, to the cross.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kuna nguvu gani ndani ya damu ya Yesu?
Which power in the blood of Jesus Christ can kill all power of curse?
Inaweza kuua nguvu zote za laana. Sasa sisi tunapambana kutumia damu ya Yesu kuharibu laana na zilizowahi kutokea huko nyuma.
As we can use the blood of Jesus to destroy all curses ever happened back.
Wengine wanapambana kurudisha laana kwa kumwaga damu za wenzao.
Others fighting to restore those curses to our lives.
Leo tunaomba damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase.
Today we ask for the blood of Jesus, blood of Jesus, to purify, to remove the curse by prayers and repentance and mercy.
Tunapambana na kuondoa laana kupitia damu ya Yesu na maombi na utakaso na toba na rehema. Tunatakiwa kazi hii inayofanyika kila mmoja apate chachu kwamba hairudishwi laana kwenye ardhi ya taifa letu la Tanzania.
We need this work we're doing. Everyone to get the passion. There is no curse will be restored in this land of Tanzania.
Tanzania msinyamaze.
Tanzania, don't keep quiet.
No. Hapana.
No.
Lazima tusimamie kizazi cha kesho.
We must send for our next generation.
Lazima tuombe.
We must pray.
Mungu anamjua kila mfalme atakayekaa kwenye kiti chake.
God knows for every king that will stay in his seat.
Na wote, iwe wa upande wa pili, hata kama wanao wana makosa, iwe ni wa upande wa kwanza, iwe ni serikali iliyoko madarakani, iwe ni hao wanaopambana na wao kuingia madarakani.
And all the prayers for the other side, either they have, either for those who are fighting.
Mimi siko upande wa mtu yeyote.
I'm not in any one side.
Nachoangalia kwa nini damu imwagike, kwa nini msikae mezani mkamaliza vitu?
What I'm looking for, why for the blood to be poured instead of making strong points.
Na wanaoumia sio wao, wanaoumia ni Watanzania.
And the who are tortured are the Tanzanians.
Na ndio damu zinamwagika.
That's why the blood have been poured.
Sema kwa jina la Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu itakase na iondoe kila laana na kila damu yoyote inayolia kutoka kwenye ardhi ya Tanzania.
Say in the name of Jesus, I release the blood of Jesus to purify I live and to remove any curse and any blood that is crying for the land of Tanzania.
E Bwana Yesu, hiyo damu inyamazishwe kupitia damu ya Yesu Kristo.
Oh Lord Jesus, that blood to be silenced through the blood of Jesus Christ. To be silenced through the blood of Jesus Christ.
Inyamazishwe kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi.
Amen. Clap your hand for Jesus.